Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo nina posti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa ujumbe unaosema kwamba wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho. Mungu akaseme na nafsi yako, Mungu akaseme na maisha yako, na mafundisho yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tutasoma Warumi 2:4. Warumi 2:4. Waraka wa Paulo kwa Warumi 2:4. Ndiko anasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, upate kutubu. Nitarudia tena Warumi 2:4. Maandiko yanasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, upate kutubu. Mungu anapokufanyia mema ambayo hukustahili kulingana na matendo yako, ni vema kutulia na kufikiri. Ni vema kutulia na kufikiri. Mungu anapokufanyia mema ambayo hustahili, unajua kabisa ukiangalia matendo yako, ukiangalia maisha yako, hukustahili kufanyiwa hayo mema ambayo umefanyiwa. Kumbuka kwamba Mungu wetu ni mwema Mungu. Na maandiko yanajaribu kusema kwamba wingi wa wema, kwamba Mungu ni mwema sana, ni mwema sana kwetu, ni mwema sana kwetu. Kwa Mungu anapokufanyia mema wakati hustahili, wakati kulingana na maisha yako, kulingana na mwenendo wako, hustahili kabisa. Yamkini mwenendo wako ni mchafu, yamkini njia zako ziko kinyume na Mungu, lakini bado Mungu anakutendea mema tu. Bado Mungu anakutendea mema tu. Si vema kuchukulia poa, ni vema kukaa chini na kuanza kutafakari juu ya jambo hili. Lakini maandiko yameweka wazi kwamba huo wema wa Mungu unakuvuta ili uweze kutubu. Mungu anapokutendea mema wakati matendo yako ni maovu, matendo yako ni machafu, njia zako ni ziko kinyume na yeye anavyotaka, lakini bado anakutendea mema tu, bado anakutendea wema tu, bado anakuonyesha wema tu, bado anakuonyesha wema tu. Maandiko yanasema kwamba huo wema ambao Mungu anakutendea unakuvuta ili upate kutubu. Usiendelee kuishi maisha ya dhambi, usiendelee kuishi maisha ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Huo wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu, ili upate kutubu. Mungu anapokuepusha na majanga makubwa, Mungu anapokuepusha na mabaya mengi, wakati wewe hauna hata mpango naye, wakati wewe matendo yako ni maovu, njia zako ni chukizo mbele zake, ni kwamba Mungu anakutaka utubu, anakutaka utubu. Usichukulie tu kiurahisi rahisi, usichukulie tu kiurahisi rahisi. Anasema wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Mungu anaendelea kukuvumilia. Anasema au unaudharau wingi wa wema wake. Maanake kuendelea kuishi maisha ya dhambi, kuendelea kuishi maisha ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ni sawa na kuudharau wema wa Mungu, ni sawa na kuudharau uvumilivu wa Mungu. Mungu anakuvumilia mangapi? Kuna mambo mengi ambayo unafanya ambayo ni chukizo mbele za Mungu, lakini bado unaona kuna mema ambayo Mungu anakutendea, bado unaona kuna mema ambayo Mungu anakufanyia. Hayo mema ambayo Mungu anakufanyia, hata kama wewe unafanya maovu, unafanya yaliyo chukizo mbele zake, yanakuvuta. Huo wema Mungu unakuvuta ili wewe upate kutubu. Usifanye shingo yako kuwa ngumu. Geuka, geuka, mrudie Mungu, mrudie Mungu. Wewe unajua ni majanga mangapi ambayo Mungu amekuepusha. Na ukiangalia njia zako unajua kabisa njia zako ziko kinyume na Mungu anavyotaka.
Ukiangalia matendo yako yako kinyume na Mungu anavyotaka, lakini bado Mungu amekuepusha kwenye majanga mengi, bado Mungu amekuepusha kwenye mabaya mengi, bado Mungu amekufanyia mambo mengi mazuri. Maandiko yanasema kwamba wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Sasa usifanye shingo yako kuwa ngumu. Sio ishu ya kushuhudia tu Mungu ameniepusha na hili, Mungu ameniepusha na hili. Na ulikuwa umesafiri, gari uliokuwa umesafiri ikapata ajali, watu wengi wakaumia vibaya, wewe ukatoka ukiwa ni mzima, na wakati huo hata kuokoka mwenyewe hujaokoka. Wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Nasema wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Wema wa Mungu unakuvuta ili uache hizo njia zako. Wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Ili upate kutubu. Watu wengi wamekufa katika dhambi zao na kwenda jehanamu kwa sababu ya kutokujua sababu ya Mungu kuwafanyia mema hata kama walikuwa hawastahili. Wamekufa katika dhambi zao kwa sababu hawakuwa wepesi kutambua kwamba ni wema wa Mungu ambao unawavuta ili wapate kutubu. Hawakuwa wepesi kutambua kwamba Mungu anawataka watubu, mpaka baadaye wakapotea, wakafa wakiwa katika dhambi, wakafa wakaja wakawa wakiwa hawajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndugu, Mungu anapokutendea mema na ukiangalia matendo yako, ukiangalia njia zako, ukiangalia maisha yako, unajua kabisa sikustahili kufanyiwa mema haya. Mungu anakuepusha na mambo mengi ambayo yanawaangamiza watu wengine, lakini wewe hushtuki. Wewe hushtuki. Kutokushtuka, maandiko yanasema kwamba wewe unaudharau wingi wa wema. Unaudharau wingi wa wema wa Mungu. Unaudharau ustahimili wake. Unadharau uvumilivu wake. Mungu amekuvumilia mangapi? Amekuvumilia mangapi? Na ameendelea kukutendea mema tu. Ameendelea kutendea mema tu. Ameendelea kutendea mema tu. Roho Mtakatifu anataka ujue kwamba wema huo wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu. Geuka sasa, geuka sasa, tubu sasa, mrudie Mungu. Mrudie Mungu. Mrudie Mungu. Wingi wa wema Mungu unakuvuta ili wewe upate kutubu. Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi. Tunaposoma kwenye Ezekieli 18:23, Mungu afurahi wewe ufe katika dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi. Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi. Mungu anakupenda na hataki ufe katika dhambi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka Mungu anavyokutendea mema. Mungu anavyokutendea mema ambayo hustahili kulingana na maisha unayoishi, kulingana na njia zako ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Huo wema ambao Mungu anakutendea unakuvuta ili upate kutubu. Usiendelee kuishi maisha ya dhambi. Yamkini hujaokoka, usiendelee kufanya shingo yako kuwa ngumu. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiudharau wingi wa wema wa Mungu. Usiudharau uvumilivu wa Mungu. Mungu amekuvumilia katika mengi. Mungu amekuepusha na majanga mengi. Alifikiri kwamba ungeweza kushtuka, lakini bado mpaka sasa hujashtuka. Hujashtuka. Unaendelea na njia zako zile zile. Unaendelea na maisha yako yale yale. Unaendelea na matendo yake yale yale ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anakutaka utubu. Mungu anakutaka ugeuke. Na Roho Mtakatifu aachilie hukumu ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba wema wa Mungu unakuvuta ili upate kutubu, ili upate kutubu. Naamini umebarikiwa na mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, lakini unaweza ukashirikisha unaowapenda mafundisho haya, na kwa kufanya hivyo basi injili itakuwa inasambaa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.